News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ni furaha iliyoje kila mara kukutana nawe katika uchambuzi wa habari, mpenzi mtazamaji wa FiziNews24. Kwa moyo mkunjufu kabisa na ukaribisha kuweza kufuata taarifa za habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Tega sikio, nipe macho na muda wako, karibu. Tuanzie na huko Uvira ambako binti mmoja amekutwa amefariki katika mazingira ya kutatanisha mjini Uvira asubuhi ya siku ya kwanza hii ya tarehe 17 Novemba, akiwa mtu wa saba kuuawa kwa muda wa mwezi mmoja kwenye mazingira yasiyo halali. Vuguvugu Machozi ya Raia yalaani vikali vitendo hivyo. Dunia Misi ni mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia, ametoa mwangaza juu ya mazingira halisi ya kifo hicho.
Ule dada alitoka kwao asubuhi akaenda kama kutafuta maji, kwenda kutafuta maji alienda depuis ma 6 heures. Tunajua kama huku maji kupatikana na kwa nguvu, na wadada wengi wabinti wengi wanaenda tafuta maji mbali kidogo na kwao. Sasa yule dada alipoenda tafuta maji kafika mpaka 8 heures hawajamuona, bafamika jenkete wakasema tu kama takula. Mais à notre grande surprise tuliitiwa na 10 heures ndio tuangalie maiti ya ule dada. Donc walikuta mnjia inalala or bato bajiri bananje balikie tu kwa pale ilikuwa na ukimwangalia kama moya kuonesha kama aliwa kama alifanyia kitu kibaya. Donc na sio tu wanasema pale abakuona kisa alipita pale, walikiona tu maiti yake pale mbarabara, bakujua bananje waliasema information za watu. Mais kwetu sie kama vuguvugu la Machozi ya Raia tunaona ni jambo la kushangaza sana, maana kukuwa naona bwanamke huwa anakufa vile sio wa 17 unakuta tu maiti yake ile vile inalala mbarabara na alitoka kwa kwa mzima, ni vitu yenye sisi tunaendelea kukondania.
Upande mwingine amehakikisha kuwa binti huyo hakuwa na ugonjwa wowote na ametaka vitengo husika na usalama kufanya kila liwezekanalo ili waendeshaji wa vitendo hivyo wapate kuadhibiwa.
Hakukuwa na ugonjwa wote vile, alikuwa mzima na uzima wake na alikuwa na nguvu zake zote za kuenea. Tuliita polisi, tukaita na ANR na wasoda bafanye uchunguzi, basi sisi mlio yetu tulikondane tu ile yake, lakini hatuna uhakikisho wa kujua. Kulikuwa marimere ilikuwa na kiole mesa tuwezi jua ile, mais tunaacha wenye viko bahusika wenye wanaweza jua ndio wafanye ile mabipimo, so eske walimviole après kumviole wakamuua, eske walimuua tu, eske kwa walimkunywisha, bila tunaviacha ku service competente ndio tazima. Utagundua kama mwi mwezi umwe tunapoteza umwe watu saba kwa mazingira ya kutatanisha. Na huyo dada naye anaongezeka muliste, donc basi tunaendelea kukufa, ila hatuwezi sema taka ni kisukumizi mpaka si wenyewe tunaishiwa. Ndio maana tunasema kama tunalomba kwa serikali ifanye nguvu juu bale watu wenye biko endelea kufanya wapatikane na baadhibiwe na vyombo vya sheria.
Kilembwe ni kwamba kukagua ikiwa makubaliano yaliyofanyika kati ya viongozi wa sekta na vyombo mbalimbali vya usalama yametekelezwa au la, ndiyo ilikuwa lengo kuu la kikao cha usalama kilichoandaliwa na mkuu wa sekta Lulenge pa Kilembwe wikendi iliyopita. Akizungumza na TV yako Zawadi Bandelwa Bambe, mkuu wa sekta Lulenge ametoa maelezo juu ya kikao hicho.
Ni kweli kikao kikubwa kiliweza kufanyika hapa Kilembwe, makao makuu ya sekta ya Lulenge. Hiyo ilifanyishwa na mimi mwenyewe kiongozi wa sekta. Kikao hiyo ilikuwa na malengo mawili makubwa. Moja ilikuwa sababu ya kufanya evaluation ya réunion précédente ya Conseil de sécurité, kuona kweli kweli kwamba washika silaha wazalendo eske walitimiza malengo yenye Conseil de sécurité ilikamata, yanamaanisha kwamba kupunguza mabarrière katika sekta ya Lulenge, kubaki barrière mbili za wazalendo, sababu katika sekta ya Lulenge kuna vigundi vine vya wazalendo ikiwemo CNPSC, ikiwemo Autodefense, ikiwemo Groupe de Jeunes na FABB. Kwa hiyo ilitubidi wote tuwakusanyishe sababu ya kuambia ya kwamba hatuhitaji mabarrière payante, sababu zile mabarrière ndo zinakoze fujo na vita vya ukabila hapa katika sekta ya Lulenge. Ndio ilikuwa pointi ya kwanza ya kufanya evaluation, tuone kama walitimiza. Na pointi ya pili ilikuwa sababu ya kuonesha mwelekeo wa wazalendo, wanaweza kujisaulika kuonesha mwelekeo ya wazalendo. Mwa hiyo pointi ya kwanza ni kweli Tuliona kwamba hawakutii, na sababu hawakutii tuliwasisitizia sisi kama wababa zao, raia mzima na makushi tofauti, kuambia kwamba tangu leo inabidi sekta ya Lulenge kubakie barrière mbili. Na kwa leo ninakuambia ya kwamba tumehakikisha sekta ya Lulenge kumebakia barrière mbili, lakini ambacho nitaambia wakuu viongozi wa wazalendo ni kwamba hatuhitaji kubakie barrière mbili, tunahitaji sekta ya Lulenge ibakie na uhuru wa mabarrière payante. Yana maana hata zile mbili wazisupprime. Tunajiadresse kwa wakuu wa wazalendo mu coordination provinciale ya kwamba na hizi mbili zenye zinabakia inabidi nazo wazitoe, sababu raia wakuwe wanatembea na kujisikia huru kama sekta zingine wala kama eneo zingine. Hiyo itakuwa ya muhimu zaidi.
Hata hivyo, kwenye kikao hicho ilikuwa fursa kwa uongozi wa sekta hiyo kuonyesha nani mzalendo na nani siye.
Hiyo ya pili tulitaka kuwaonesha mzalendo anaweza kuwa nani, sababu kuna wengi wenye kuingia katika uzalendo na malengo tofauti. Mzalendo ni mzaliwa wa nchi mwenye kupenda nchi na raia yake. Yana maana mission yao kubwa ni kuprotéger limite territoriale nationale na provinciale, sababu adui asiingie kati. Lakini wakati wanasaulika hiyo malengo itakuwa sa vile hawajitambue. Tulitaka kuwakumbusha mzalendo ni nani, wanapaswa wapende nchi yetu, kupenda sisi raia na kutulindia mali yetu. Hiyo ilikuwa pointi yetu ya pili katika hiyo kikao ya tariki 15 ya mwezi wa 11 mu mwaka huu tunao. Mimi nawaza kama wanaweza kuendelea na huyu mwelekeo itaonesha kwamba kweli wako wazalendo na wanapenda nchi yetu, sababu wakati wako wanakubali mashauri za sisi wazazi, ndiyo lengo ya wao kukamata hizo masilaha. Ile ninaweza kuionyesha vile. Ya mwisho ni kutaka kuambia raia sababu ya ile yenye ilipita katika makao makuu ya sekta ya Lulenge, kuambia ya kwamba waache uzushi. Uzushi yana maana balisema kutoa habari yenye haina misingi, wanaileta mulisikia, angalia, ile haina misingi. Ninaipiga marufuku hapa na kuambia maservice de sécurité ya kwamba wakati wanaweza kubana mtu mwenye kuleta uzushi, inabidi afungwe na vyombo vya sheria vimtendee kazi. Kwa hiyo tunaalika wakaaji wote kuambia katika usalama na waendelee kulinda usalama, sababu usalama haiko tu kwa vyombo ya usalama, hata raia naye anawajibika kulinda usalama wake kwa namna tofauti, na vyombo vya sheria na wazalendo na FARDC yenye kuwa hapa kuendelea kulinda usalama wa raia na mali yake yote.
Na kwingineko ni kwamba safari bado ni ndefu ili kufikia kupata amani nchini DRC licha ya mkataba mwingine uliosainiwa wiki iliyopita kati ya Kinshasa na AFC M23 Padoha nchini Qatar. Ndivyo amesema Andre Bya Dunia Mashaka, mwanaharakati wa jimbo la Kivu Kusini. Ujumbe huo ameutoa alipokuwa akiulizwa mtazamo wake kama vile mwanaharakati jimboni Kivu ya Kusini.
Nani alidanganya Wakongomani ya kwamba venye vilikuwa signé Doha ni accord ya amani au ni accord ya kumaliza vita? Hapana, yafaa kuambia watu kweli. Kazi yetu sisi comme notabilité, comme acteur sociopolitique, yafaa watu wanajua, na ndio maana niko naandaa meeting kabambi hapa Uvira, niko najikaza niangalie kama nitapata hata mwai nifike na Baraka kuorganiser meeting ya kuambia watu nini kinaendelea. Ile accord ambayo ilikuwa signé inaitwa accord cadre. Accord cadre maana yake nini? Ni kama vile sisi walimu wakati tunafundisha kwenye masomo tunapanaka premier jour, unapana table de matière, yaani watoto wanajua tutaanza na introduction, premier chapitre, deuxième, troisième mpaka kumwisho. Na kule walisigner ile wanaita accord cadre, ina reprendre point, yani pointi 8 ambazo zitazungumuziwa au cours ya maéchange ambayo itafanyika entre gouvernement congolais na bale ba agresseur ya M23, na ile accord cadre inakuwa na pointi 8 ambazo watazungumzia. Nitapata labda muda wa kuja kuambia watu kwamba ni nini kinaendelea, mais ni préciser déjà que mu négociation, mu principe za négociation, haiambie mutu que parce qu'on accord ya cessez-le-feu que vita inaisha.
Na ndio maana M23 ina comprendre ya kwamba sisi ambao tumesigner na gouvernement congolais tunaweza kurécupérer zingine maespace mbili au tatu au ine mpaka siku tafikia kuma accord ya ambayo tutazungumzia na tunapata compromis na tunamalizia pale.
Upande mwingine, Andre Bya Dunia ameongeza kuwa kwa sasa AFC M23 hawalali kwenye eneo za mapambano.
Ni préciser ya kwamba jana dimanche tariki 16 masaa 3 ya asubuhi baliattaquer village za kwanza za territoire ya Shabunda, village mbili ambao wanaita Maimingi premier na Maimingi deuxième. Baliziattaquer, bazalendo bakabarepousser, même si balibarudisha, mais baliattaquer déjà na tuko mu cessez-le-feu, alors que ile cessez-le-feu ndio point ya kwanza yenye iko mwa ile table de matière, mwa ile wanaita accord cadre, ndo balisinyia kwanza qu'il faut kusimamisha vita. Mais pendant que tunasema ile bao wanaanza kupigana, mais sisi Minembwe babandi bangali pale, hapa Nzibira bangali, Kamanyola bangali, Katogota bako, Kamanyola nafasi ingine bako. Mais sie Kongo ina croiser mikono inasema sitapigana. Ni distraction pure et simple. Donc ningetaka kuambia watu kwamba hakuna wasiwadanganye kwamba tulisha signer accord ya kumaliza vita. Bado ile tu ilikuwa ni machapitres walipana zenye batadiscuter kuwazo pendant ma négociation mpaka siku batafikia accord de paix. Donc mwa hii moment kila mtu anaweza attaquer mwenzake, ça dépend. Na ndio maana kama notabilité hatuwezi kuambia Kongo ibakie distrait. Gouvernement ya Kongo inapaswa kuwa macho wazi pour que nayo angalie kama itarécupérer ma entités. Bali taka bazalendo babasaidie. Mais si batumikisha ya bazalendo, nini kinakosa? Nini kinakosa?
Na tumalizie na huko Baraka ambako kupima ili kufahamu afya yako ina umuhimu mkubwa, ndivyo amesema hayo mganga msimamizi wa kituo cha wagonjwa wa kisukari pa Baraka Fizi siku ya kwanza hii, na ambako amewataka watu mara tena kwenda kujipimisha kwa bure ugonjwa wa kisukari. Kwa mazungumzo na Simone Batusen Clovis, msimamizi wa Senta Diabetike Imona, ametaja kupongeza kwa wale wanaojitokeza kupima kwa bure.
Ndiyo mwanahabari, tunashukuru kuona watu wanaendelea kufika kama kawaida kukuja kuchunguza afya yao, na tunazidi kuwaita wengine kuja, kwa sababu hakuna kitu kinavyoshinda kujitambua afya yako na kujua gisi unavyoendelea kimwili. Wakati mtu anapojipimisha inamsaidia yeye kujua gisi anavyoendelea, kwa sababu kisukari kina hatua mbili kubwa, kuko pre-diabetic, kuko na diabetic, na kuko mtu mwenye anakuwa hajijui kabisa kama ako mwatua gani, na lakini kupitia kupimwa tunamfunza, anajua gisi diabete inavyokuwa, yeye yuko mustade gani na nini anapaswa kuifanya kwa kufuatana na kipimo ambacho alikipata. Kwa wale ambao tunapokea kama kisi nimekwenda kuchunguza zaidi ni wa ndugu wa familia, wale ambao ni wagonjwa wa kisukari ndio wanakuja, na wengine wengi ni wazee zaidi, lakini vijana wanakimbia, wanaogopa, wamama wajawazito wengine wanakimbia kwa sababu tuko tunawafuatilia kuma centre de sante, ile si hali nzuri, lakini tunaendelea kuita watu kusema kwamba waje wajipimishe. Hivi tuko le 17 ni mpaka le 20. Hiyo le 20 tukiangalia kama watu wanakuja, tunaweza tukaongeza tena siku 10 wala tunaongeza siku 5, ni kuona gisi watu wataendelea kuchangamukia na kupenda kujua gisi afya yao inayoendelea na gisi inavyokuwa. Unajua ugonjwa wa kisukari kwa sasa ndio ugonjwa peke yake ambao unapanda kwa kasi. Utafiti unaendelea kuonyesha kama kwa kila sekunde 6 mgonjwa wa kisukari anakufa ulimwenguni. Maanake kwa saa moja tuna wagonjwa 600 ambao wanakufa ulimwengu mzima. Ndio kwa maana tunapoangalia hiyo ni idadi kubwa. Ndio kwa maana kitengo cha afya OMS mkifaransa kinasema kwamba ni lazima tuwafunze watu wajue kwamba magonjwa ya kisukari yanaishi, na si kwamba wale watu ambao wanaendelea kujua kwamba wanalogea wanafanya nini. Uje ufunzwe, haijalishi dawa ambayo unaendelea kuipata nyumbani kwako, ila uje hapa ku Centre Diabétique Imona bakufunze uelewe magonjwa. Unapoelewa magonjwa utajua namna gani utaendelea kuishi na ugonjwa wako wa kisukari.
Mwishowe, Mwene Batusen Clovis amewataka raia ambao bado kupimisha kujitokeza, kwani ni siku chache ndizo zimebaki ili harakati za kujipimisha kwa bure ugonjwa wa kisukari utamatike. Mpenzi mtazamaji, ni hao ndio tulikuwa nayo kwenye habari zetu kwa siku ya leo, na kushukuru wewe ambao unaendelea kutufuata vilivyo na kutupa muda wako. Hii ni Fizi News 24 inayokujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kwa muda sahihi na kwa wakati utakao.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.